Kamishna Mary Pius Chatanda.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mbele yetu. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uwasilishaji wa hotuba ya ofisi yake, lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli na serikali yake kwa ujumla jinsi wanavyofanya kazi. Tumeona katika miaka yote minne iliyopita serikali yetu imefanya kazi nzuri, tumepata mafanikio makubwa sana, maendeleo yameonekana. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais na serikali yake. Mheshimiwa Spika, nikiendelea kuipongeza serikali, niipongeze sana serikali kwa janga hili ambalo sasa linatukabili la corona. Serikali inajitahidi kutoa elimu, inajitahidi kukabili tatizo hili na imeandaa kila aina ya misaada kwa wananchi. Niombe sana sasa serikali ikiwezekana iwaandae wananchi zaidi juu ya hali halisi ya corona ilivyo duniani, na Watanzania waambiwe bayana kabisa kwamba hali hii ikiendelea kuwa mbaya tutabidi tukae ndani. Hivyo kila mtu akae akijua, kwa sababu hii ndio hali ya dunia ilivyo sasa, kwamba kule ambako corona imeshamaa watu wote sasa wanakaa ndani. Si vibaya kwa serikali yetu kutamka hivyo kwamba Watanzania tujue kwamba kama hali itaendelea kuwa mbaya tutakaa ndani ili kuhakikisha kwamba tunaepukana na tatizo hili la corona. Lakini Mheshimiwa Spika, wako wadau wanajitahidi sana kusaidia kutoa elimu kwa wananchi. Mimi ni mpenzi sana kusikiliza Radio 1. Kwa kweli wanajitahidi kweli kweli Radio 1 kutangaza, kutoa muda wao wa asubuhi zaidi ya masaa 3 wanazunguka mitaani wakielimisha wananchi. Jana nimeshuhudia mtangazaji anaongea na mtu wa daladala, mtu wa daladala anasema nina maji, nilikuwa na sabuni lakini sabuni yangu imeibiwa. Mtangazaji anatoa fedha yake mfukoni anampa mtu wa daladala kwamba nunua sabuni nyingine ili kusudi abiria wako waendelee kupata huduma. Kwa kweli ni jambo ambalo linaonekana kwa vyombo vya habari vimehamasika na wananchi wengi wamehamasika. Kwa kweli naipongeza sana Radio 1 kwa hilo, waendelee kutoa elimu kwa wananchi na vyombo vyote vya habari viendelee kutoa elimu. Mheshimiwa Spika, nikiacha hilo habari ya ugonjwa wa corona, nije kwenye hoja ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, tuna tatizo kubwa sana la maji kama nchi. Lakini sasa ni takriban tunakwenda huu ni mwaka wa 5. Tumekuwa hapa bungeni tukiambiwa miji 26 itapewa fedha ya kutengenezewa miradi ya maji, na huu ulikuwa ni mkopo toka India. Miaka 5 inakwisha toka tunaanza bunge hili, tumekuwa tukiambiwa hivyo miji 26 itapewa fedha, miji 26, mara muambiwe sijui kuna no objections, mara nini. Yaani tunaweza kusema ni hadithi tu zimekwenda mpaka tumefika leo, tunafika mwaka wa 5, hakuna maji kwenye miji 25, na wananchi wanaendelea kutudai maji, na sisi tumekuwa tukiahidi na serikali imekuwa ikituahidi. Naomba Waziri Mkuu atakapokuwa anahitimisha hoja yake atuambie kwamba hii miji 26 ambayo tuliambiwa itapewa maji ikiwemo mji wa Njombe, ni lini sasa itapewa maji? Na kama hiyo ya India imeshindikana, kwa sababu kama jirani ameshindwa kumpa mwanao chakula, mwenye mtoto si umpe chakula mwanao? Au utaacha mtoto afe eti kwa sababu kwamba jirani aliahidi atampa chakula? Kwa hiyo nafikiri tubadilishe utaratibu, tuendelee na utaratibu kama nchi, tuipe maji hii miji, kwa sababu maji ni uhai, maji ni afya na maji ni maendeleo. Mheshimiwa Spika, nipongeze sana ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi nzuri kubwa anayoifanya ya kurithisha ujuzi. Kazi hii ya ujuzi ni kazi muhimu sana. Vijana wengi sasa wameanza kupata ujuzi. Ninachokiomba kwenye idara ile inayoshughulika na ujuzi ipanue nafasi, iende mpaka kwenye nafasi za fani za kilimo, fani za ufugaji, kwa sababu kilimo na mifugo ndio itaajiri watu wengi. Nimeona wanatoka kwenye ufundi wa magari, umeme na nini hivi. Yani katika vijana tulionao katika nchi hii, hao ni mmewasaidia vijana wa mjini, lakini vijana wa vijijini watasaidiwa kwa kupelekwa kwenye fani za kilimo na fani za mifugo. Tutakuwa tumewasaidia vijana wengi wa vijijini kupata ujuzi. Na tutumie vyuo vingi zaidi, tusitumie vyuo hivi vitatu tu, Don Bosco, DMI, DTI, hapana, tuende vyuo vingine. Iko private sector ina vyuo vingi tu ambavyo inaweza ikasaidia kutoa ujuzi huu. Kwa hiyo niombe sana hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mliangalie na msaidie vijana wengi zaidi ili kusudi wapate ujuzi, kwa sababu ujuzi pekee ndio utawafanya vijana wa nchi hii kuweza kujiajiri na kufanya kazi katika ulimwengu huu unaokwenda sasa wa Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nimeona katika hotuba ya Waziri Mkuu akizungumza habari ya Benki ya Kilimo.
Benki ya Kilimo imefanya kazi nzuri. Miaka mingi tumekuwa tukilalamika sana juu ya Benki ya Kilimo, lakini kwa sasa Benki ya Kilimo inaonekana imefanya jitihada kubwa sana. Na mimi binafsi nimemwona mkurugenzi mkuu wa Benki ya Kilimo akipita kwa wadau mbalimbali na wananchi mbalimbali kuhamasisha na kuangalia miradi ambayo wanaweza kukopeshwa na benki. Mimi niombe serikali iendelee kuisimamia hii benki na benki yenyewe iendelee kujituma zaidi kushuka chini kwa wakulima wa kawaida. Kama vile anavyofanya mkurugenzi wao, basi watumishi wote ndani ya benki ili wafanye hivyo, kwamba wawatembelee wananchi, waone mahitaji ya wananchi wakulima ni nini. Lakini mara nyingi nimekuwa nikisimama hapa mbele yako Mheshimiwa Spika nikilalamika sana juu ya matrekta. Matrekta mengi wanayokopesha Watanzania ni mabovu. Matrekta mengi wanayokopesha Watanzania hayakidhi haja ya kilimo. Tunaletewa katika nchi matrekta ambayo hayana sifa. Taasisi zote zinazoleta matrekta zinaleta matrekta ambayo kwa kweli uimara wake na ubora wake ni chini sana. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, serikali lione hilo. Na mwisho kabisa ni swala la ukimwi. Tatizo la ukimwi ni kubwa sana. Lakini ukubwa wa tatizo hili sisi Watanzania ni kama vile tumeufumbia macho. Kiwango chetu cha kutoa elimu, ukienda kwenye taasisi zilizo chini, kwa mfano halmashauri, mimi ni mjumbe wa kamati ya ukimwi, lakini unakwenda pale halmashauri unakutana na watu ambao ni wajibu wao kutoa hiyo elimu, lakini hawajui chochote, hawatoi elimu na wala hawana data zozote. Niombe serikali ilione hilo jambo, liende lisimamiwe mpaka ngazi ya chini. Lakini mwisho kabisa ni mfuko wa ukimwi, ATF. Hatuna mfuko, tunao mfuko wa ukimwi lakini serikali haichangii. Hatuna tozo mahala ambalo linasaidia kuingia kwa ajili ya mfuko wa ukimwi. Tunategemea kupata huduma ya dawa hizi za ukimwi ARV kutoka kwa wafadhili. Leo hii wafadhili wanapambana na corona, na inawezekana corona ikawabana sana, wakaendelea kuhudumia watu wao tu. Sisi ambao tunategemea msaada kutoka kwao tutakwama, na tusipokuwa na ARV manake sasa Watanzania tutaanza kufa. Kwa mimi naiomba serikali iweze kuhakikisha kwamba inatafuta tozo yoyote ambayo Watanzania tutachangia kwa ajili ya mfuko wa ukimwi, ili kusudi tuwe na mfuko wetu wa kujitegemea kuliko kutegemea wafadhili ambao leo hii mfadhili mkubwa ni Marekani. Marekani leo ana corona 200,000 na wanaendelea kupambana. Sasa atatukumbuka sisi kweli? Kwa hiyo hii ni hatari sana kwetu, na niombe sana serikali iangalie hilo, namna gani tutafanya tupate tozo ya aina yoyote ile ile ni maalum kwa ajili ya masuala ya ukimwi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa fursa. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Edward Frank Mwalongo.